Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Zidna Muhammad, ni mjumbe wa Hijab Girls Tanzania. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha kuiona siku yetu hii ya leo kwa kusema alhamdulillah. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha waandishi wote wa habari, karibuni sana. Hijab Girls Tanzania ni kikundi cha mabinti wa Kiislamu kinachojihusisha na mambo ya kijamii na kidini kwa lengo la kusaidia na kufikia jamii bila ubaguzi wa aina yoyote, hasa katika jinsia, rangi wala matabaka. Hijab Girls Tanzania ilianzishwa mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 ikiwa na wanachama wake 7 tu. Na mpaka sasa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2026 ina wanachama 46, na hapo ikiwa imefikisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake. Na hapo tunasema alhamdulillah. Hijab Girls Tanzania tangu kuanzishwa kwake kumefanywa vitu tofauti tofauti, kwa maana ya shughuli tofauti tofauti. Shughuli mojawapo ikiwa ni kutembelea vituo vya watoto yatima nje na ndani ya mkoa, kusafisha misikiti, pia kuona wagonjwa waliopo mahospitalini na majumbani. Hivyo basi, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha msemaji mkuu aliyeandaliwa na presi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwana Mtana, ni afisa habari wa Hijab Girls Tanzania. Kama tunavyojua, Hijab Girls Tanzania ni taasisi ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuifikia jamii. Katika swala zima la kuifikia jamii ndio tuka suggest, tukaamua kwamba tuanzishe hii project ya charity ambayo itawagusa watu ambao wasiojiweza, walemavu, kaya maskini. Tumeiplani kuifanyia vijiji viwili, kimojawapo ni Jaribu na Motomoto, vipo wilaya ya Pwani Kibiti. Vijiji hivi vinakabiliwa na changamoto nyingi sana mbalimbali, ikiwemo uhaba wa chakula, mavazi, malazi na pia kuna walemavu ambao wanahitaji vifaa vitakavyowasapoti wao katika maisha yao ya kila siku kama vile magongo, viti mwendo, vitanda vya kuwawezesha wao waweze kufanya shughuli zao za kila siku. Hivyo basi sisi kama Hijab Girls Tanzania kwa umoja wetu tumekaa, tumewaza, tunatamani sana kuikamilisha hili tukio kwa ukubwa, tuwafikie wale wote ambao tumewalenga. Kaya ni zaidi ya 150. Hivyo basi sisi kama sisi hatuwezi kusimama wenyewe peke yetu. Ndio maana tumekuja hapa mbele ya waandishi wa habari ili kuwafikisha taarifa kwa taasisi mbalimbali, wadau na vikundi ambavyo vitaguswa au vitatamani na wao kutoa sapoti, ushirikiano na sisi ili tuweze kuwafikia hiyo jamii. Jamii hizo zinatuhitaji kama tunavyosema. Kauli mbiu yetu ya charity hii, upendo wetu, tabasamu kwao. Hivyo basi sisi kama Hijab Girls tukiungana na nyie kwa pamoja tunaweza tukawapa tabasamu. Tabasamu tunawapaje? Kidogo chako ulichonacho tukichanganya na cha kwetu, tukiwafikishia wanapata tabasamu. Tunaomba kwa yeyote atakayeguswa au atakayetamani kushirikiana na sisi, taasisi zozote wanaohusiana na mambo ya kijamii, tunafungua milango, madirisha na kuwakaribisha kwamba wanaweza kushirikiana na sisi ili kufikia lengo letu. Mahitaji ni mengi, ila kwa anayeweza kuwasilisha chochote kwa njia ya fedha, kuna namba ya kulipia, namba ya kuchangia, yani nilipa namba ya Voda ambayo ni 37 41 02 19. Jina linatoka Hijab Girls Tanzania. Au kwa yule ambaye anatamani kuchangia lakini hana fedha, yeye ana yale material, kwa mfano labda magongo, viti mwendo, labda nguo, kuna namba za mawasiliano ambazo ni 0776 02 01 44. Kwa mawasiliano zaidi atatupata humo, au kututembelea katika ofisi zetu. Namba pia ni mawasiliano ni haya haya, maeneo ni Mabibo Makutano.